Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amedai kuwa raia wa Ukraine waliopoteza maisha yao katika mzozo kati ya Moscow na Kiev tayari wameibuka washindi. Katika mahojiano na Sky News wiki hii, Zelensky alisema kuwa kujitoa kwao mhanga kumewezesha Kiev kupata msaada kutoka kwa washirika wake wa magharibi na kuzuia Moscow kufanikisha malengo yake. Alipoulizwa na mwandishi mkuu wa Sky News Stuart Ramsay kama anaamini waliokufa walitoa maisha yao bure, Zelensky alijibu ni makosa kufikiria hivyo. Aliongeza kuwa wao tayari ni washindi. Rais huyo alisema kuwa watu wa Ukraine walitimiza sio tu wajibu wao binafsi bali pia wa kikatiba wa kuitetea nchi yao. Alisisitiza kuwa ikiwa raia wa Ukraine wasingekuwa tayari kutoa maisha yao mnamo Februari 2022 wakati Urusi ilipoanzisha kampeni yake ya kijeshi, nchi hiyo ingeyumbishwa haraka na Moscow. Zelensky alibainisha kuwa msaada wa magharibi haukuwepo mwanzoni, akisema hakuna ambaye angeweza kutusaidia wakati huo. Hata hivyo, alikiri kwamba iwapo Ukraine itapoteza msaada wa Marekani na washirika wake, nchi hiyo itapoteza kila kitu. Zelensky pia aliwakosoa vikali viongozi wa dunia wanaotaka kuzungumza na Moscow, akisema wanafanya hivyo kwa ajili ya sifa za kimataifa. Alifananisha mazungumzo ya rais wa Urusi Vladimir Putin na kufungua sanduku la Pandora, jambo ambalo linaweza kudhoofisha mshikamano wa magharibi wa Ukraine. Alisema baadhi ya viongozi wanamwogopa Putin na hali hiyo huwafanya viongozi hao kugawanya jamii zao kwa mawasiliano. Zelensky alimwelezea Putin kama mnyama asiye na maadili ya kibinadamu. Kuhusu masharti ya amani, Zelensky alisema Ukraine inapaswa kuwa sawa kwa nguvu na Urusi au hata kuwa na nguvu zaidi kabla ya mazungumzo yoyote kuanza kwa dhati. Alidai pia kwamba washirika wa Kiev wanapaswa kuwa na sera moja inayoongozwa na Ukraine kuhusu mzozo huo. Rais huyo alionyesha uwezekano wa kukubaliana kumaliza vita bila kudai tena maeneo yaliyojiunga rasmi na Urusi baada ya kura za maoni mnamo mwaka 2022. Hata hivyo, alisema hili lingewezekana tu ikiwa maeneo yaliyo chini ya udhibiti wa Kiev yatakaribishwa kujiunga na NATO na muungano huo wa kijeshi utatambua madai ya Kiev ya kijiografia. Kwa upande wake, Moscow mara kwa mara imesema ipo tayari kwa mazungumzo ya amani na inapendelea kutatua tofauti zote kidiplomasia. Hata hivyo, imeonya kuwa haitokubali Ukraine kujiunga na NATO, ikitaja upanuzi wa muungano huo kuelekea mashariki kama chanzo kikuu cha mzozo. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.